Wanaume 60,000 wakajaza uwanja wakalikosa goli moja.
Hilo hilo moja.
Hilo sasa hapo shehe wangu hapo hiyo shughuli nyingine bwana.
Kane.
Mchezaji usubirie free kick, usubirie kona leo. Shehe wangu, kuna timu hawatoi hata kona, kila ukipiga.
Namba 10 hiyo. Nataka golikipa wa JKT.
Hawa shehe wangu wako pre-season tayari wana uhakika na pointi 40 50, wako pre-season huko Italia wapi wanavyo, angekuwa ameshuka daraja kama Juve mapema.
Kwamba Yanga angeshuka daraja.
Simba atakukumbuka milele. Lile sanamu la posta pale lilipojengwa, wewe tunakutafutia sehemu yako. Ikiwezekana lile la posta linatolewa unawekwa wewe. Watu wanajiuliza sasa huyu Chagamba alicheza namba ngapi?
Mwarabu huyo.
Kuna mtu anaitwa Osama Lamluye. Anafunga afu ashangilia. Ah, jamaa wanajua.
Kipindi cha kwanza hiki.
Ikiwezekana Fadlu hiyo mechi namba 3 amwanzishe Shabalala, namba 11 amwanzishe
Mwarabu Nobo umeona jana?
Nobo. Kauza mechi mapema tu, yani bila kupepesa maneno.
Nobo kauza mechi eh?
Nobo wewe
Kabla ya mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch kutoka South Africa kuchezeka pale Zanzibar, nilizungumza na Mwarabu na alitamba na mengi sana. Mwarabu ndo goli moja kweli?
goli moja kubwa ile, walienda wanaume watu 60,000 pale wakalikosa hilo.
Kwamba walienda
Wanaume 60,000 wakajaza uwanja wakalikosa goli moja.
hilo hilo moja ndo mmelipata, lakini sawa
Hilo hilo moja hilo ndo tumelipata na ndo linalotuvusha pia.
sawa, mimi nakubali mtaji mnao goli moja bila, lakini kweli Mwarabu ulivyoona Stellenbosch wale mnatoboa kweli pale?
Wale kutoboa sisi tunatoboa inshallah, kwa sababu hawawezi kutuzuia sisi tusipate goli.
Hawezi.
Hawawezi kutuzuia sisi tusipate goli. Kwa hiyo sisi tukifungwa 2-1 tumevuka. Bila bila sare yoyote sisi tumevuka.
Sare yoyote mmevuka.
Sisi tumevuka.
Bila bila mmevuka. Sare yoyote mmevuka.
Ndo tumevuka hivyo.
Na kuwazuia goli hawezi.
Wale kutuzuia, wewe unamzuiaje Elia Mpanzu shehe wangu? Unaunaje unauzuiaje Elia Mpanzu? Labda mumkate miguu yani asitembee tena.
Akatwe miguu.
Kumzuia kwake ni ucheze faulu. Ukicheza faulu penalty, free kick.
Kuna moja niliona alikuwa anatembea pembeni kwenye chaki huku.
Yaani ikiwezekana Fadlu hiyo mechi namba 3 amwanzishe Shabalala, namba 11 amwanzishe Nouma.
Kipindi cha kwanza hiki.
Alafu yule Mpanzu adumbukie pale katikati. Yaani awe free roll, yani anaenda kulia kushoto, yani ile anasambaza upendo tu, yani kama wale wagawaji vyakula kwenye mashughuli yani.
Yaani namba 3 achukue Shabalala
Namba 11 acheze Nouma.
Noma. Afu yeye mwache anazurura.
Alafu yeye aingie kati. Jansha huwa tusubiri, angalia kaka zako wanavyocheza.
Wewe.
Jansha huwa kaa pale juu ya dari pale, angalia watu namna wanavyofanya.
Afu kama inakuja kuja hivi eh?
Maana hiyo mechi yani unazuia kwa pamoja, unashambulia kwa pamoja. Umeelewa vizuri?
Yaani Valentine Noma 11, namba 3 anakaa Mohamed Hussein.
Anakaa Mohamed Hussein.
Afu yeye anazagaa zagaa.
Yeye pale anasambaza upendo. Unajua kwenye shughuli leo lini pale. Yaani mtu akifanya hivi, wewe umefika, nataka soda unamletea. Akifanya hivi, umefika, nataka pila unamletea. Yaani ndo kazi ya Elie Mpanzu.
Yaani ya Mpanzu.
Aingie pale katikati namba 10, alafu awe anatamba kulia yeye, mabeki wote wale watachezea yellow card wote wale.
Wote.
Wote watachezea yellow card.
Kwa kumbe hata huku kama mnamchelewesha kumchezesha 11 hivi.
Sio tunamchelewesha au kocha anaye tatizo na kariri, yani lazima yule mtu wake acheze, anampenda.
Nani?
Anatuchelewesha bwana.
Nani huyo?
Mchezaji wetu lakini bwana sisi tunahitaji namba 10 mwenye njaa na mafanikio bwana.
Aje anchazi.
Anatuchelewesha, sio kwamba ajui, lakini kuna mechi anatuchelewesha. Atokee benchi, maana yule anajua kusoma mchezo. Aangalie pale mimi ni wamekosea wapi, mimi nifanye nini. Wewe mchezaji usubirie free kick, usubirie kona leo. Shehe wangu, kuna timu hawatoi hata kona, kila ukipiga piga na wewe.
Namba 10 hiyo.
Hata si atakuja kutuchelewesha.
Kona haipo.
Yule Nouma yule anamwaga maji, sio mchezo yule.
Bwana
Kwa hiyo Shabalala anaambiwa wewe usivuke hata hapa katikati.
bakia huku huku.
Bakia huku huku.
Hata mwachie Noma.
Yule mwamba anapanda na kushuka hivi. Kama linesman yani, yeye kazi yake anapanda na kushuka hivi.
Huyo Valentine Noma.
Valentino Nouma.
Kama lesbian.
Huku unamwona nani Kapombe anapanda kwa sababu Kibu Denis anampa sana backup. Yaani ukimwona juzi si alikosa goli la acrobatic, alitaka kupiga scorpion kick akakosa. Sasa wewe namba 2 gani unamkuta yeye anafanya majukumu na namba 9.
Ndani kwenye box.
Ndani ya box unamkuta anafanya majukumu ya namba 9. Mechi na Al Masry bado kidogo auwe watu pale.
Dakika za mwishoni.
Dakika za majeruhi mpira unaenda kupita huku anapotagia kuku.
Ila wale Selen kumbe ilikuwa kidogo tu angekufa nyingi wale.
Alafu mimi sijui hata kama makocha wa Simba wanamshauri yule kocha yani, au anatumia tu mbinu.
Kwa nini?
Si muone mimi, unajue makocha wasaidizi tunaona hata saa nyingine wanasimama wao. Kocha kakaa au anamfuata anamnongoneza 1 2 3, alafu unaona sabu inafanyika.
Timu inachelewa kufanya sabu mwanzo mwisho, yani unapata pressure mwanzo mwisho yani. Unakuja unatutilia Mutale Chasambi, sijui alikuwa na matatizo gani ile mechi angeiamua.
Kwa bora angeingia Chasambi yule.
Mutale mchezaji wetu ndio hivyo, tikiti bovu shambani kwako, lakini kuna mambo mengine kocha anajichelewesha mwenyewe.
Kwamba hii mbona za wazi za haraka hizi.
Wewe wezekani una bastola SMG alafu uende uchukue tena manati, uende ukawinde ndezi na bastola unayo.
Tumia bastola piga moja.
Piga kwanza, tumia bastola risasi moja tu chali, alafu manati unaulia ndege huko, ndo hawa JKT sijui nini. Wewe una SMG alafu unaenda kutumia manati.
Lakini Mwarabu umeangalia RS Berkane?
Sasa hapo shehe wangu hapo hiyo shughuli nyingine bwana.
Hiyo shughuli nyingine.
Wale watu wanatisha hadi wanakutia njaa yani. Yaani wewe uchezi nao wewe unaangalia huu ndo, lakini wewe unapata hofu.
Hofu inaingia.
Wale jamaa mimi walinitia homa ile siku.
Dakika ya kwanza.
Hata najuta hata kuangalia ile mechi yao yani.
Bora usingeangalia.
Alafu sasa wao walikuwa nyumbani. Ndo pale pale sisi tutakapoenda kucheza.
Ndio mtaanzia pale.
Shehe, wale wanafunga utaamua wewe goli au sio goli. Hata offside wanaweka pale, alafu wewe ndo utasema goli au sio goli.
Au sio goli.
Na wakufuati kukuambia bwana hilo wewe amua.
Wao wanaenda kushangilia.
Ukikataa futa, tunaanza tena moja.
Litafute lingine.
Anafunga beki, anafunga kipa, anafunga, yani kila mtu anafunga bana.
Mwarabu mpaka kipa Berkane anafunga.
Kipa anafunga, wewe angalia ana assist ngapi, goli ngapi.
Sio kweli.
Tatizo ufuatilii Chagamba. Tatizo ufuatilii.
Lakini unahisi Mwarabu mkimtoa South Africa kule mtamuweza Berkane?
Haya mambo ya kumweza sasa tutegemee bahati ya upande wetu. Kwa sababu hizi mechi zinachezwa kimkakati. Yaani ni mechi za mahesabu sana. Hizi sio mechi zinahitaji mtu mfunge 4 au 3. Hizi ni mechi unahitaji pata sare ya 1-1, pata sare ya 0-0 kwako, tayari ubingwa wako.
Yaani unacheza na namba.
Yaani unacheza kimkakati, sio namba. Namba zinaweza zikakataa. Namba zinaweza zikakataa. Yaani wewe ukiangalia namba, mechi zikaisha buyu buyu hapo. Alafu ukaja huku ukapigwa ukatanguliwa dakika 10 ukapigwa kidude.
Afu katoka wewe. Do.
Namba imekubeba imekuangusha hapo.
Imekuangusha hiyo.
Sasa wewe unatakiwa uchomoe iwe 1-1, utafute goli jingine.
Na hiyo ni lazima.
Una mlima alafu timu yenyewe ni RS Berkane.
Mwarabu huyo.
Kuna mtu anaitwa Osama Lamlioui. Anafunga afu ashangilia. Wale jamaa wanajua bwana.
Anafunga hapo ashangilie.
Sisi pale, sisi tukienda pale tusiruhusu goli zaidi ya maji na goli 1 au 2. Tukishindwa kupata sare turuhusu goli 1, sana sana 2. Wale tukiruhusu goli 2, shehe wangu na kuhakikishia hawapo kwa Mkapa.
Kwamba
Hiyo mechi hiyo tukiruhusu goli 2 bila ndo tumefungwa 2-2. Kwanza ikiisha firimbi ya mwisho imeisha, tunashukuru Mungu. Wote wanasujudu pale, tunashukuru mechi imeisha kwa goli 2. Waje kwa Mkapa. Hiyo mechi si waliogopa mbuzi wale.
ndio.
Shekhe, hata wewe tunakutoa hiyo mechi.
Sasa mimi tena wa nini?
Si labda mbuzi atakuwa atoshi, anahitajika binadamu. Sasa wewe hauko razi furaha ya raia milioni 40, milioni 38, wewe mmoja si unakuwa shujaa wa nchi? Unajengewa sanamu pale Msimbazi.
Sasa Mwarabu, yaani wewe mashabiki wa Simba, wanachama, nimesoma
Wewe umesoma historia kidogo? Unakumbuka wakina Kimweri, wakina Mkwawa, wakina nani wakitaka kukamatwa na mkoloni?
machifu hao wanajinyonga
Hayuko razi kukamatwa, yuko razi ajiue, ajinyonge. Au mwanajeshi yoyote akienda kutumwa kazi akafanya kazi ya ujasusi akashtukiwa akakamatwa, yaani yuko razi hadi dakika za mwisho akipata nafasi anakula hata kidonge cha sumu, ili mradi tu asitoe siri ya kambi, asiteswe.
afe
Maana unapo wale majasusi wanatesa wale. Mtu anakatwa hata kidole lakini hasemi. Kwa hiyo akipata nafasi anameza hata sumu, yuko razi afe kuliko. Sasa kwa Simba yetu hii tukiambia bwana mmoja anahitajika mmoja, mbuzi mechi hatoshi.
siri itoke.
Chagamba mchana kweupe, mbuzi anakula majani.
Inakuwaje
Tunakutoa. Sasa inakuwaje hilo chakula kupepesa?
sasa? Wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba mnitoe mimi, wanachama wote wa Simba
Sasa wanachama wa Simba na washabiki wa Simba, sisi si ndio wenye shughuli yetu.
sawa.
Sasa kama anatolewa mimi, sasa hiyo kombe ataliona nani? Itakuwa kuna faida gani ya kupambana kote huku nyuma? Lazima tukutoe wewe. Tena hiyo sio hiari.
Hiyo sio hiari, kumbe
Tunakupa option ufikirie hadi dakika hii mpaka siku ya mechi. Yaani bajeti ya usajili bilioni 2, bilioni 1 ya Chagamba familia yake hii hapa.
watakula.
Watakula. Tumeshaona watu wanajitoa mwanga, wanavaa mabomu, mtu anachukua ndege anaenda kupiga jengo.
Nishai kuona hiyo.
Wewe utakuwa shujaa wa nchi. Wana Simba watakukumbuka milele. Lile sanamu la posta pale lilipojengwa, wewe tunakutafutia sehemu yako. Ikiwezekana lile la posta linatolewa unawekwa wewe.
Watu wanajiuliza sasa, huyu Chagamba alicheza namba ngapi? Mnaambiwa nyinyi kaeni mtulie, nyinyi hamjui kinachoendelea.
Huyu ndo aliyeleta goli 4.
Unakuwa shujaa wa nchi, unakuwa shujaa. Hebu pata picha toka dunia imeumbwa, Mungu alivyoiumba hii dunia, unakuwa mtu wa kwanza kuleta kombe la kafu nchini Tanzania.
Kwani asiwe huyo?
Hebu mwanao ndo anaenda shule anajitamba vipi hapa?
Kwani asiwe huyu?
Atakiwi, sisi ndo tunachagua. Hata ukienda kwa mganga si anakwambia mlete kuku mwekundu asio na madoadoa. Sasa mashati tushapewa sisi, na wewe ndo mwenye vigezo unafaa Chagamba. Kwa nini unataka kukatisha furaha ya wana Simba? Kwa nini hutaki kuwa shujaa wa nchi Chagamba ukavishwa nishani?
Yaani msiwachukue kina Makitalima wenye Simba yao kweli. Yaani inauma hadi ndani. Yule ndo damu inakubali.
Mtu wa Simba yoyote hatakiwi, kwa sababu hii furaha anatakiwa aione. Yaani kwenye historia akija kuhadisia jukuu zake, bwana mimi nimeshuhudia 1 2 3 nilikuwepo. Anatakiwa mtu ambaye yuko kando. Hatakiwi gongo wazi, damu yake chafu, haifai, najisi. Hatakiwi Simba Sports mnyama aione.
Mtu wa Simba kwa sababu anatakiwa aione.
Sasa mtu kati kwa kati, au utuambie Yanga kwanza sasa hivi. We Yanga.
Damu ishakataa tayari.
We Yanga.
Damu ishakataa.
Nijibu basi swali, wewe Yanga.
Mwarabu, kwanza mimi nataka nikuulize, jana umeona mimi?
Hapa nyosha maelezo kwanza hapa, usizunguke hilo swali kulijibu.
Bado.
Ukisema wewe Yanga ina maana haufai kwa mashati.
Hiyo si mkishafika finali sasa ndio tutazungumza.
Hilo lishaisha, finali tushafika, tujibu kwanza hapa. Wewe gongo wazi, ukiwa gongo wazi damu yako haifai.
Mimi nataka tumzungumzie Nobo.
Wewe gongo wazi au sio gongo wazi?
Nobo kwanza, Nobo.
Kwa hiyo wewe hapo damu yako ndo inafaa, wewe tunaenda na wewe. Yaani kuanzia leo mimi naanza kukuwekea ulinzi hadi mechi ya finali itakapochezwa, mwanzo mwisho. Nitakuita tu sehemu, bwana njoo tufanye interview, kumbe ndo tayari cha nakaja kukamilisha mambo yangu.
Taarifa ninazo siji.
Utajuaje sasa kama unakuja uji?
Si mkishaingia tu finali mimi napotea mjini.
Unapoteaje nchi hii, unapoteaje na kati mipaka uvuki bila ruhusa yetu sisi?
Kazi ipo. Mwarabu, Nobo umeona jana?
Nobo kauza mechi mapema tu, yani bila kupepesa maneno.
Nobo kauza mechi eh?
Nobo wewe una hivi unachukua mpira unautoa ndani ya box unauleta pale. Yani inauma, lakini sasa utafanyaje?
Kwamba yani unamaanisha kabisa kwamba Nobo yale sio makosa ya kichezaji?
Katolewa kwa ajili gani?
Kwamba katolewa wapi? Katolewa kwa sababu amefanya makosa mawili yakawa magoli.
Kafukuzwa kwa kwenye timu kwa sababu gani? Au hujui kama kafukuzwa?
Wanashaka na yeye.
So shaka na kwa nini hajawekewa mashaka kwenye mechi ya Simba? Kwa nini hajawekewa mashaka mechi za nyuma huko? Hawa jamaa ndo desturi yao. Mechi na JKT Binkazumari akavujisha. Nyinyi mnaelekea kucheza mechi, mnamwambia golikipa tunataka tukusajili. Wakamwambia subirini msimu uishe ndo mumsajili, huu sio dirisha la usajili.
Kwamba walikuwa wanataka golikipa wa JKT
Hawa washe wangu wako pre-season tayari wana uhakika na pointi 40 50, wako pre-season.
na ni Yanga.
Wanaharibu sana mpira wa Tanzania.
Kwamba Yanga akiwa pre-season wana uhakika na pointi.
Wana uhakika na pointi 40. Yaani hapa ukija kuzichuja wana pointi ngapi sasa hivi? Wana pointi ngapi?
Sasa hivi wana 70 sasa.
Wana 70. Pointi zao za halali ni pointi 3.
Wana pointi 3.
67 unazitoa.
Yaani maana yake ni kwamba yani hawana pointi halali kwa kifupi.
Hawana pointi halali. Pointi halali waliomfunga Simba na Azam.
Basi.
Hizi nyingine zote magumashi, zote magumashi.
Asi. Sasa itakuwaje kama ndio hivyo?
We siku moja kabla ya mechi kocha anakuambia wachezaji wamecheza mechi nyingi mfululizo, wachezaji wa first 11 9 unaenda kuwaweka benchi.
Ubingwa wenyewe?
Unakuja kumpanga goalkeeper ambaye hajacheza hata mechi moja ndani ya mechi 12, hajacheza mechi 12 unakuja kumweka mechi na Yanga. Unamtoa kiungo namba 10, namba 8, namba 10 unakuja kumchezesha center back, unategemea nini? Yaani Yanga na unajisi mpira. Kama zinatumika zile sheria za FIFA, FA za huko Italia wapi wanavyo, angekuwa ameshuka daraja kama Juve mapema tu.
Kwamba Yanga angeshuka daraja.
Yaani kama inakuja ile watu wanakuja kuchunguza soka letu, Yanga mapema tu. Tena anashushwa sio daraja la pili, anashushwa kiasi kwamba hadi anacheza ligi ya wilaya.
Ligi ya wilaya.
Yaani atumie kama misimu minne hivi ndo aje kucheza ligi kuu.
Yaani hadi mkoa wenyewe acheze.
Hadi mkoa wenyewe acheze ligi ya wilaya.
Do.
Anaharibu sana mechi, ananunua sana mechi, haoni hata aibu. Yaani Yanga haoni hata aibu.
Mtatoboa kweli ubingwa?
Ubingwa huu wa ligi
Msimu huu kama ndo mambo yenyewe.
tumuulize kwanza, yeye atacheza au achezi?
Kimaanisha dabi.
Anacheza au achezi?
Kwa hiyo ikitangaza
Asipocheza ina maana bingwa hamna. Wewe ushawahi kuona sehemu nchi inachukua ubingwa mechi hazijakamilika, umeona wapi?
haiwezekani.
Asipocheza ubingwa hakuna. Na sisi tukishinda viporo vyetu vyote, na hakuna sisi timu ya kutuuzia. Sisi tuna freezer lenye gesi automatically, umeme ukikatika generator inawaka.
Inawaka.
Hakuna hata kiporo kimoja kitachacha. Alafu tunakaa juu ya meza, unakuja uji. Usipokuja sisi tunatangaza ubingwa. Ukija kunakuja kupigwa kavu kavu bila gloves.
Hamna no bomu.
Hakuna nobo, hakuna kayoko, bila gloves. Tena hiyo mechi yeko na VAR juu. Ili refa akifanya magumashi yake tunaambiwa hii hapa. Yaani hadi mashabiki tunaona hii hapa tumefungwa lakini tumeibiwa. Maana unaweza ukaenda kwenye VAR bado vile vile ukachezea. Umeshaelewa? Unaambiwa bwana hii hapa tumefungwa lakini tumeibiwa.
No.
Kavu kavu hiyo. Waulize kwanza wao wanacheza au hawachezi.
Nitakuletea majibu wiki ijayo.
Mimi nadhani wanasimamia msimamo wao, wamebakisha mechi 3. Hakuna bingwa ligi msimu huu.
Hakuna bingwa.
Hakuna bingwa.
Basi tuko mtihani huo.
Wewe unampaje mtu bingwa mechi haijakamilika? Umewahi kuona wapi Chagamba?
Haipo.
Kwani corona ipo, ligi imesimama?
Iliendelea.
Ligi inaendelea. Kwa hiyo hakuna shinikizo lolote linalofanya ligi isiendelee kuchezwa.
Hakuna.
Hakuna bingwa design hiyo.
No. Sasa Mwarabu kule South Africa ndio itakuwaje sasa?
South Africa kama nilivyokuambia, Shabalala kapteni acheze namba 3, Jean Shawa atusubirie benchi, Valentin Nouma asimame namba 11. Hapo yanamwagwa maji mwanzo mwisho. Wao kazi yao kudeki tu wale. Wale wanatembea na mopu, wale sio walionekana mabeki bora wale. Juzi wote walichezea yellow card, wale wakawa wanatembelea mikono. Nouma anaingia na mpira, maana Nouma design yake, sehemu ya kumwaga maji anamwaga maji, sehemu ya kukatini aingie yeye mwenyewe, ana uwezo kufanya hivyo. Ana uwezo wa kumwaga maji, ana uwezo wa kuingia ndani, ana uwezo wa kushuti. Ndo pale umepiga, umebabatiza, umempiga, inamkuta Dese Mukwala. Mukwala manake kama Filippo Inzaghi people. Unaweza usimuone dakika 90 zote anajitenga tu, mpira huu hapa anasukuma pale.
Imo ndani.
Walete kati.
Na sijui kama wanaweza kazuia kweli kupata goli moja kule.
Kutuzuia sisi tusipate goli hawawezi. Mimi nakuhakikishia. Yaani hata ukitaka tubeti tunabeti. Wale kuzuia forward yetu isipate goli hawawezi. Na tukishapata goli moja wao watakiwa tufunge sisi magoli 3. Kwa ukuta upi wa kuruhusu goli 3?
Pale haupo eh.
Wewe una kamera golini. Si nilikwambia sisi password ya kwenda na robo finali kwa inatusumbua tujaipata.
Kampa.
Kampa Kamara Mpanzu. Sasa wanaruhusu vipi goli 3?
Kwa mchezo.
Kila mwaka miaka 6 yote nyuma, kila tukifika robo finali tia nywila tia password, ngoma inagoma. Watu wanajiuliza hii inakuwaje? Kumbe neno dogo tu kampa. CAMPA. CAM kampa, PA kampa. Yaani Kamara unachukua neno ile CA kam na Mpanzu kampa. Nywila zote zinafunguka. Au Berkane nyote utafuta mpira kwa tushi. Jua siku 7 jua litoki, usigiza tu.
Hiyo nini sasa?
Finali ya shirikisho hiyo. Siku 7 jua litoki hadi yetu akamilike kwanza.
Yaani siku 7 jua alitoka.
Na sio kupatwa kwa mwezi sasa. Sio solar eclipse. Siku 7 jua litoki.
Kwa nini sasa?
Finali ikishapigwa bingwa Simba unaona mwanga unawaka. Watu wanaanza sherehe,
Yaani wiki kabla ya finali.
hawaamini macho yao. Inatoka pale Taifa pale. Unaona inatoka ile Taifa. Tunachukua ile Kilwa Road. Tunakuja mpaka Msimbazi Center, tunaingia pale. Ule mtaa wa Madimbwi pale jangwa. Wewe kuna jangwa alafu kuna mafuriko.
Pale napafahamu pale.
Jangwani alafu kuna mafuriko. Tunaenda kupiga pale Kigoma kama masaa 6 pale, msafara unaelekea Bagamoyo.
Mwarabu ngoja kwanza. Yaani jua wiki nzima kwa nini?
Si watu wana shughuli yao, hapo damu yako tayari inafanya kazi damu yako Chagamba, mbona unajizima data? Hapo tayari uko kwenye chungu unatokota.
Watu wanatafuta zao kombe.
Ikipigwa kona watu wanaona kichwa cha paka. Au hujawahi kuona hizo story?
Sijawahi kusikia hizo.
Inapigwa kona, shuti linakuja, mtu anaona kichwa cha paka.
Anakwepa.
Akiukwepa mpira watu wanashangilia kibudeni sana slide. Hujawahi kuzipata hizo story?
Hiyo mtamroga mtu kweli.
Wewe unaenda kumkaba ile Mpanzu, unaona Mpanzu ananuka mavi mwanzo mwisho. Kumbe mambo aliyopakwa yale, hadi mpinzani anashindwa kukukaba. Huyu jamaa mafua mwanzo mwisho Arabu. Mtu ananuka harufu mbaya, huyu katoka kwenye gari ya taka, unaambiwa tulia, watu wana kazi yao. Alafu ukija mtu mwingine mshabiki au nini, unakuta Mpanzu ananukia fresh perfume.
Ila anayemkaba sasa.
Ili mradi tu wewe usipate utulivu wa kumkaba, unamwona mtu ananuka kama katoka kwenye gari ya taka. Unampisha. Maana ukienda kumkaba mafua, yani ile kwenye kona mnasukumana, mtu anapiga chafi. Mtu anaruka harufu mbaya. Watu wanaanza kuta huyu amewekewa sumu, watu wanakuja kupima wapi hamna sumu aliwekewa.
Chali. RS Berkane kama aamini hivi.
Ataamini msimu yule hajakutana bado na timu wanaojua kucheza mpira nje ya uwanja. RS Berkane anakutana na washamba wenzake Waarabu Arabu. Wanategemea kila kitu kiende sawa basi. Huku atakuja kukutana na Pira Wizard hilo. Pira Wizard, Pira Wizard, pira utatoa utoi hiyo.
Bila Wizard.
Yaani unalazimishwa.
Unataka ni hivi, unataki ni hivi.
Naunganisha na songesha umo bado
Kama ile Almasri si walikuja wale na yule afisa wao akaja na kamera anapiga picha yale maji nini, akaambiwa wewe hii mechi inatwangu hapa hapa na haiahirishwi. Ukishaiahirisha hii mechi utatupa shughuli tuanze tena moja. Hii inatwangu hapa hapa, watu wakaenda kuleta mamopu juu kule.
na magodoro
Uwanja umedekiwa ule, utafikiria mtu anadeki sitting room yake. Maji yote wa
itachezwa tu.
kama kambare. Umeona walivyokuwa wachafu ile mechi. Watu wana slide tu mwanzo mwisho wanateleza tu.
Mwarabu, zungumza na wana Simba pale wanakusikiliza.
Wana Simba jipige kifua mbele. Hii Msauzi aking'oka kombe linabaki hapa. Kwa sababu advantage ya kuja kumalizia finali nyumbani. Mwarabu atafuta mpira kwa tochi. Alafu hiyo mechi haina cha kucheza mchana, sijui jua kali wala usiku. Wapange wao wenyewe muda.
Wao ndo wapange.
Wapange kama kafu ikiwashinda wawape wao wao risibrikane. Waje wafanye mazoezi mchana waangalie, waje wafanye mazoezi usiku waangalie. Alafu tuwaulize mnataka mechi ichezwe muda gani? Tayari hapo damu ya Chagamba inafanya kazi. Hawamo, mimi nakuhakikishia hawamo.
Hapa Mwembe Yanga sio mahali pa mimi kuja tena, leo ndo siku ya mwisho.
Wewe huwezi kutukwepa. Yaani wewe kuja utakuja tu. Ni kama matumizi ya maji kwa mwanadamu. Kutukwepa huwezi. Sasa wewe chagua hiari au lazima, lakini haina option yoyote.
Au lazima.
Maanake unataka ni hivyo, hutaki ni hivyo. Yaani option A hiari yako, option B lazima. Sasa wewe hauna pa kutokea.
Sawa Mwarabu, kuna mwana Yanga anakuangalia na wengine wako huko, zungumza nao.
Yanga mimi sina cha kuzungumza nao. Yanga yani hakuna kitu kinachowauma. Yanga kila siku wanapungua kilo moja au mbili.
Kwa nini?
Wanashinda lakini hawana furaha. Si wanashinda hii ligi yao lakini hawana furaha. Wao mawazo yao, nyinyi mnaenda kutolewa kule South Africa. Mmepata goli moja, wao walienda 60,000 wakakosa goli moja. 60,000 wanaume 60,000, hebu pata picha. Wanaume 60,000 mnakosa goli moja. Sasa Yanga wao kinawakereketa kinauma. Kwanza cha kwanza hawataki sisi tufike finali. Wataona kwamba sisi tumeshafika finali kama wao. Cha pili, muda wote linaweza likatokea la kutokea, tutaweka wapi sura zetu? Wachukue ile kombe wanajiita mabingwa wa kihistoria, walichukua ile kombe mara 60. Sisi tuchukue ile kombe la kafu tu, tuwe ndio klabu ya kwanza kuleta kombe hilo sisi hapa Tanzania.
Tanzania.
Wataichukua mateso sana. Si wamechukua, yani kama wanachukua huu mwaka wa 4, wachukue tena miaka 4. Tunaambia sisi tuna kombe la kafu, wewe una nini? Tukae juu ya meza. Si ndio kinachomuumiza Arsenal miaka yote? Yaani mtu wa Arsenal atapiga kelele, atapiga kelele.
Unaona Champions League
Anaambiwa mimi na Champions League, wewe una nini?
kimya.
Hata sisi tunauliza watu wa Yanga, sisi tuna kombe la kafu, nyinyi mna nini? Sisi tuna makombe 60, sisi tuna 28.
Ndio maana kumbe hawataki.
Lakini tunalo. Wao wanahangaika hao.
Ndio maana hawataki kusikia mnachukua.
Yaani na wauma wanahangaika. Lile goli sio lile goli Zanzibar umelisogeza wao kidogo hivi mpira ukatoka nje.
Mna maneno mengi. Mwarabu.
Wewe Jansha anakosaje pale che wangu?
Yule si Janchazi kapiga hivi.
Watu wa Yanga wamelisogeza kidogo goli hivi mpira uende nje. Wewe fikiria wanatutakia mazuri sisi. Ile mechi kama anachezea mbili za mkwezi yule angekuwepo pale.
Singekuwepo.
Yaani kile kule tungeenda kuwapanga kina Chasambi, Kijili, Barua, malizeni mechi.
No.
Na hiyo ikiwezekana Tajiri Mo hiyo mechi nenda kule South Africa kakae jukwani.
Kwa nini?
Wamuone, ujue baba anapokuja kukuangalia mwanao kwenye mashindano yote kiwango kinaimarika mara mbili. Wewe pata picha mechi zote alizoenda taifa hakuna mechi tulopoteza. Labda unikumbushie wewe mechi gani tulopoteza. Sasa ili kuonyesha jinsi gani sisi tunaitaka ile mechi, aende pale South Africa.
Akakae pale juu ba.
Akakae tu pale juu, ile mechi inaanza kama kawaida yake, anasimama, anasalimia hivi mashabiki, make kule sisi tunakuwa wengi kuliko hata wao wenyeji. Watoto wa Kikaburu waliozamia, wa Tanzania waliozamia kule wako wengi, sio mchezo. Na wakiona sasa kule wanajiona kama wako nyumbani yani. Wanaiona Benjamin Mkapa hii hapa imeletwa huku. Anasimama na wasalimia hivi. Utashangaa Joshua Mutale kama Messi hiyo mechi.
Mutale kama Messi hiyo.
Nakwambia vile. Yaani unakuwa unampa mtu overconfidence, anajiamini, yani kwani wewe wakina Mourinho, wakina Jamhuri Kilono ni makocha wa kupitiliza? Nani Jose Mourinho alikuwa anamfuata Frank Lampard. Anaambia Lampard, sikiliza, hii mechi tunaitaka. Wewe unajua na wewe ndio unaenda kuiamua hii mechi. Wewe unajua kuliko hata Zidane. Tatizo lako tu ujiamini. Hasa angalia ile bichwa uliompa mchezaji aingie hapo ndani. Kambwe anajua kuliko kama Zidane, tatizo lako hujiamini. Wewe jiamini tu. Ndio maneno anaenda kupewa wachezaji.
Mutale kama Messi hivi anateleza.
Nakwambia tena hiyo mechi wanakuja kuamua wachezaji ambao hata huwajui yani. Yaani ambao hata sio regular starter hata yani utashangaa Chasambi katokea sabu anaipeleka timu So kama fainali kombe uwanjani tena shughuli ishaisha.
Final.
Fainali au watu wa kutuvusha, akili yao kubwa watamkaba Mpanzu, Ateba, Mukwala. Mpanzu, Ateba, Kibu Dennis. Anatokea Chasambi, anatokea Doma, anatokea Kagoma, imepigwa kona huko kajitwisha imo, walete kati kimoja cha nguruwe, papatua papatua na wewe.
Chasambi cross ya Kelvin Kijili.
Hadi dakika zinaongezwa tatu hawaamini. Maanake sasa dakika zikiongezwa tatu ina maana mupate goli tatu ndani ya dakika 3.
Kila dakika moja goli.
Maajabu hayo labda Musa tu na fimbo yake ndo anaweza kuyafanya.
Bana, nilikuwa na Mwarabu kutoka hapa Mwembe Yanga, sema kauli inayotishia ni kwamba kama wataenda fainali nihame nchi kwa muda. Maana nasikia kafara yangu ndio inayohitajika hapa. Mwarabu, tutaonana basi baada ya nyie kufeli kutokuchukua kombe.
Yaani wewe kitendo cha kuhama utakuwa yani unafanya makosa makubwa sana. Kwanza kuvuka mpaka wote. Kuvuka mpaka wote utashindwa, kuvuka mkoa wote utashindwa. Yaani utakuwa kama most wanted, kila sehemu umebandikwa picha zako. Yaani sasa hivi mkeo muamini nyumbani usimwamini.
Yeye mwenyewe simwamini
Usimwamini. Mwanao nyumbani usimwamini.
Do.
Taarifa zako zote sisi tunazipata kuanzia sasa hivi mpaka jambo letu litimie.
Haya bwana, mimi nataka nifunge vyangu, nikiondoka sirudi.